Ni huku. Mtapigwa na mpira kwa sababu wao wanaenda eh? Eh? Mimi nilishasema msije mkasema hakusema likipigwa tumbo hapo. Sababu bwana kitu kimoja kizuri sana. Sasa mimi mtoto ule stendi kaisika ichukua sikapoteza kweli mimi hata sijui.
Mtoto gani huyo?
Ajibu mwanzo alikuwa hana mshauri, ni mbona anapendeza sasa hivi?
Eh?
Alikuwa hana mshauri mwanzo. Yaani wa nywele sasa hivi mbona anapendeza?
Wakati unajua mwanzo sasa alikuwa ni star. Sasa hivi si star ishaisha sasa hivi kwamba namuongelea tena. Sasa uone kama Musa ni midevu imefanya imekuwa mbaya kidogo. Azunguka ikafunga goli penalti sasa.
Matusi. Unajua wengine atoe sauti.
Eh. Eh. Eti kuna mikojo. Eti kuna mikojo. Ajibu jishuti kuna mkojo. Kiwi hiyo, haitakiwi hiyo.
Kaka, usithubutu kuingia kwenye kipaji, yaani watakumaindi sasa hivi watakutoa.
Yaani mpira hata ubutulio wako na wapi.
Wewe uache kama ulivyo. Wao wana watu wao wa maana ya kuwa na
Timu zetu zina masuala ya imani za kishirikina kweli sio ambayo tumetunga hiyo.
Yaani picha ishajitengeneza kabisa. Unaweza ukaweka hata ndio uzuri wa Kenya. Yaani walivyosogea wameshukuru.
Neno haishi.
Sheva yupo.
Ah. Kocha tu mwenyewe mtumishi Sheva, lakini Sheva yupo.
Ubaya mpirani nafasi ya 11 beki.
Eh.
Mambo.
Mambo yako sawa poa.
Shwari. Kama kawa.
Na tangu lini? Majuzi juzi, majuzi.
Eh, juzi.
Kumbe siku zinakimbia, ishakuwa juzi.
Hatari. Yaani ubaya, yaani timu inaweza ikawa na kikosi bora chote. Ila tatizo kiupangaji. Mpaka kocha mwenyewe unajua sometimes anachanganyikiwa. Anampangi nani amwachie nani. Sasa Miraji Asumani kweli hapo unamweka wapi mtu mwingine? Wapi hapa anakaa? Huo Bernard mwenyewe anakaa saba.
Acha endelee kusugua, acha akaendelee kusugua.
Ajibu mwenyewe mechi 10 anacheza moja. Yaani pale ale mshahara wake, atengeneze maisha basi.
Hao watafute timu wanaotaka hela.
Basi Ingekuwa mimi ningeomba tabana wangu ile mkopo.
Tatizo la wachezaji wengi wanakwambia Simba na Yanga unafika una
Eh. Sasa hata Azam. Kuna jibu moja ndio ndio Azam kagonga. Nani kata.
nani?
Kata.
Angalia status yake atoke zake kule aje Azam. Sababu zake Gor Mahia tu huko. Wakati mwingine status ya timu inakufanya wachezaji wote.
Azam imekaa kama ugumba fulani timu yenyewe.
Haya na hawana mipango. Ish. Kikwembe paka.
Kwa jamani, interview na kocha na mchezaji mmoja, tuchague mchezaji gani ambaye anaweza. Hai, nimekosa goli.
Basi wao.
Pasco wao.
Mchezaji gani ambaye anauza jamani tufanye naye interview?
Wao wenyewe. Hapo. Hapo ishi kuuza au kapteni anazungumza.
Sasa tuchague tukaichagua.
Anasema chague. Anaambia kwamba
Muone yeye anafaa. Mimi nataka Onyango.
Onyango, Onyango, ya, Onyango sawa.
Onyango au Mugalu au ndo anauza.
Tena Onyango.
Onyango ndo analawama.
Onyango na nani au nani au hata Kagere. Unajua kwa sababu gani?
Ah ah.
Kwa sababu watoto wanachukua wanaongea Kiingereza kwa sababu gani?
Onyango. Onyango anaongea Kiswahili.
Wasikilizaji.
Wasikilizaji wanachagua wanataka Kiswahili.
Wasikilizaji.
Sasa nikakwambia
Kiswahili.
Sasa Mugalu anaongea Kiswahili.
nani? Mugalu anaongea Kiswahili hivi kabisa.
Onyango anaongea Kiswahili.
Mugalu.
Yaani hivi kabisa.
Ah.
Anaongea. Interview yake ya kwanza kabisa sisi tumefanya naye hapa, anasajiliwa Simba kaongea Kiswahili mwanzo mwisho.
Basi tutaongea naye huyo Mugalu. Watu wanatamani kumsikia Mugalu anaongea nini.
Onyango siku ile watu wanafanya naye interview.
Akasemaje?
Anakwambia, nachoka labda tufanye kesho.
Ano mpaka ambiwe, mpaka ambiwe.
Sasa kesho tutakutana wapi siku hiyo? Oya hivyo hivyo.
Morrison anakuja.
Wewe vipi? Watoto wamemwona kocha kwe. Muda wote, muda wote.
Nani?
Boko huyo.
La, Boko yani Boko anaambia naumwa, yani yule anajibu
Akwambia muda wote, muda wote huo. Hamjamuona nini cha kuchukua sasa hivi.
Watu wanashuka kwenye ndege. Kushuka kwenye ndege akapita. Timu za kumfuata bwana, tuombe tufanye interview.
Nani kocha nani Boko. Boko. Ah ah, mimi anakuja mimi
Jamaa ndege la majungu. Uwe
niliambiwa na nani nilisema Boko ananiambia bora
Muda wote, muda wote. Kwa nini sasa singefanya hapa kumgawane? Timu za kwambia, sasa unajua sisi na nini? Media tofauti.
bora wewe bora mimi ni sasa kelele anajitiisha huruma.
Ya kizungumze.
Yaani kanipigia simu
Dakika moja kama unataka kutumia utatumia.
Eh?
Nipe dakika moja kama unataka kutumia simu.
Bwanga
Kaba huyu jamaa. Juzi kama angeona Mzamiru ingekuwa vizuri sana. Yaani wana Simba wana kama siku inachelewa Jumamosi wanakaa mbali yani. Wanahitaji Jumamosi ingekuwa kesho wacheze kwanza wajue nini kinatokea.
Hivi Kilimanjaro karudi